Madini.com. Picha linaanza.
Hata hivyo hakuna silaha zozote kwenye anga za juu mpaka sasa, na kuna makubaliano ya kimataifa yanayokataza kutumika kwa namna yoyote kwa silaha za angamizi kwenye anga za juu. Lakini Urusi, Marekani, India na China washafanya matukio kibao ya kurusha makombora kwenye anga za juu kwa ajili ya kuzilipua satelaiti ambazo zilikuwa zimeharibika au zimezeeka. Hiyo ni tabia ambayo haitabiriki italeta nini, so mkataba umekataza. Hii story inaelekea mwisho na unaweza kujadili kwa engo yoyote kulingana na ulipo, wengine kiimani, lakini hii ni official story kinachoendelea duniani. Makampuni na serikali nyingi duniani zinaamini kwenye science na kila kitu ni science, na wengi wapo excited kujua nje ya dunia kuna nini, na huenda binadamu akajibiwa maswali magumu kwake ya uwepo wake, wanaita life big questions. Fact moja nimekutana nayo, wanasema wanasayansi wengi wanakubali kwamba kitu pekee kitakachowatisha sana endapo watakutana nacho kwenye anga ya sayari nyingine ni binadamu. Haijalishi atakuwa na sura gani. Na hapo kinachoshtusha sio sura, ila ni kwa sababu ya taarifa tulizonazo juu ya uwepo wetu, na tunaamini dunia pekee ndipo binadamu alipo. So you can tell kwa nini wanasayansi wanasema watashtushwa. Imagine uende Mars ukutane na kina Gigy Money wa Mars. Hivi unahisi atakuwa anatumia iPhone gani? Au ukutane na Harmorapa wa kwao.